Nadhani unafahamu, na kama haufahamu acha nikujuze juu ya uhusiano wa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Majizo, mkurugenzi wa EFM lakini pia TVE, ambao kwa hapo karibuni kulikuwa hakuna uhusiano wa karibu, lakini pia kulikuwa na mgogoro kati ya mtu mzima Diamond pamoja na Majizo, ambao wawili hao walikuwa hawaelewani, walikuwa wanapishana kifalsafa, kiitikadi, lakini pia kimitazamo, na kulikuwa na huo mgogoro, walikuwa wanaonekana kwamba ni watu ambao hawapo karibu sana. Nyimbo za mtu mzima Diamond, WCB, Wasafi kwa ujumla, kina Lavalava, kina Zuchu, kina Mbosso, wote walikuwa hazichezwi pale EFM pamoja na TVE. Lakini pia hata nyimbo za mtu mzima Diamond pia naye zilikuwa hazichezwi pale EFM wala TVE, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba kuna kama mgogoro wa kimaslahi kati ya mtu mzima Diamond pamoja na mtu mzima Majizo, wawili hao ambao walikuwa bado kuna kama mgogoro, kuna msuguano ambao ulikuwa unaendelea. Lakini pia siku za hivi karibuni kumeonekana kwamba ni kama bifu hiyo ishaenda inaisha, mambo ishaenda kuwa inakwenda kuwa vizuri, kwa sababu nyimbo za mtu mzima Diamond lakini pia WCB kwa ujumla zinapigwa pale EFM pamoja na TVE. Lakini kulikuwa na hiyo mgogoro ambao ulikuwa unaendelea. Sasa mtu mzima Diamond ameona isiwe tabu bwana, mambo yaishe, na sisi ni wanaume, lakini pia tunapita tu hapa duniani, na ameona ni vyema pia kuweza kumsupport kile ambacho anakuwa anakifanya Majizo. Na hii imekuja baada ya kununua ile saundi nzima kabisa ya muziki kutoka kwa Majizo, kwa sababu tunajua kwamba Majizo ni miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara ya kuuza sound tofauti tofauti, kwa maana kwamba anauza speaker, anauza sijui, anauza sabufa, anauza vifaa tofauti tofauti vya muziki. Na Diamond amekwenda amenunua na ameweza kushare kwenye Insta story yake na kuandika maneno fulani fulani kama ifuatavyo. Ameandika maneno yafuatayo kwamba I bought me some Jizo sounds speakers for myself, my baby and my family. This speaker are originally from Tanzania and I am super proud of Majizo for this. Akaweka na emoji ya moto kuonyesha namna gani ambavyo ame appreciate, amependa kile ambacho amekipata kutoka kwenye bidhaa hizo ambazo mtu mzima Majizo anazizalisha, kwa maana kwamba bidhaa za muziki, Bluetooth speaker, lakini pia soundproof tofauti tofauti ambazo zinahusisha masuala mazima ya muziki. Na amejinunulia yeye, amenunulia bibi wake, lakini pia amenunulia familia yake kwa ujumla. Swali linakuja sasa, huyo bibi yake ambaye amenunulia ni nani? Ni Zuchu? Maana tunajua kwamba bibi wake ndo kama hivyo, kwamba kuna hiyo conflict, kuna huo mgogoro kati yake yeye pamoja na Zuchu. Sasa hii seti ya muziki alionunua kwa ajili ya bibi wake ni nani? Je, ni Zuchu amemnunulia au imekuwaje? Au anatuchenga tu hawa ndugu zetu na mahusiano yake kati yake na Diamond yanaendelea kama ilivyo kawaida? Manake kama amenunulia bibi wake hiyo saundi, ni nani sasa bibi wake ambaye amenunulia? Manake biashara imeonekana amefanya juzi juzi tu hapa na amenunua siku sio nyingi. Vimeonekana vi muziki vidogo vidogo, vi speaker vidogo vidogo, vi Bluetooth vidogo vidogo na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya muziki, ndivyo ambavyo vimeonekana. Na yeye amezungumza vizuri kabisa kwamba amenunulia baby, amenunulia familia yake, na yeye mwenyewe pia ameweza kujinunulia. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba amemnunulia huyo baby ni nani? Ni Zuchu? Na kama ni Zuchu, mbona hawana maelewano mazuri kati yake pamoja na bidada Zuchu? Sasa amevifikishaje na vimeendaje kwa Zuchu kama ni watu ambao hawaongei, ni watu ambao hawapo karibu, ni watu ambao wametuaminisha kwamba hawapendani sasa hivi na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Zuchu anapiga mbanga zake, mtu mzima Diamond naye pia anapiga mbanga zake, ikiwemo kuachia ngoma lake ambalo linafanya poa sana siku za hivi karibuni, ambalo ukienda kule mjini YouTube linafanya vizuri, lakini pia ukija pia katika platform zingine za kuuzia muziki pia nako inafanya vizuri, nyimbo yake mpya ambayo ametoa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimezua maswali mengi kwamba huyo baby ni nani ambaye ameweza kumnunulia hiyo sound set ya hiyo sound ya muziki ambayo ameweza kuizungumza hapo kwenye hiyo caption yake ambayo ameweza kununua hivyo vifaa kutoka kwa Majizo Sound. Sasa kwenye comments za walimwengu wameweza kuzungumza vitu vingi, lakini pia wameweza kuonesha namna gani ambavyo wanajihusudu na mapenzi kati ya mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu. Anasema kwamba hawa wanatutania, hawajaachana, bado ni watu ambao wanapendana. Mwingine anasema kwamba hiyo seti ya muziki kwa bebi wako ni ya nani? Bebi wako ni nani wakati tunajua wewe na Zuchu tayari mlishaachana? Mwingine anasema kwamba sasa huyo bebi ni nani? Maana yake Zuchu na wewe tayari jua lishazama na mpendani tena kama mlivyotuaminisha. Sasa hiyo seti ya muziki umempelekea nani ili hali Zuchu ni watu ambao ni kama paka na chui? Mwingine anasema kwamba hawa wanatuchora tu, bado wanapendana. Diamond anampenda Zuchu na Zuchu anampenda Diamond na wala hawawezi kuachana na ni watu ambao wako pamoja tu, bali ni kiki za wasanii. Mwingine anasema kwamba I say, sasa mbona huyo baby ni nani ili hali ulishaachana hapa na Zuchu au tayari ushapata baby mwingine?
Ambaye unatamba naye mjini, maana wewe hauchelewi, tunakujua Simba la Masimba Dangote, mzee wa mama. Mwingine anasema kwamba ise Diamond mbona tuchanganya, huyo mama ni nani? Lakini pia mbona kama una ugomvi wewe na Majizo, umewezaje kwenda kununua hizo sound kwa Majizo ili hali ni watu ambao hampo sawa tokea zamani, ni watu ambao hamuendani, kwa maana kwamba itikadi zinatofautiana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuandika kwenye hiyo caption ya kumuonyesha Diamond akiweza kununua hizo Majizo sounds. Kwanza cha kwanza, Diamond na Majizo ni watu ambao walikuwa hawapo sawa. Nyimbo za Diamond na WCB kwa ujumla haziwezi kupigwa pale kwa Majizo, EFM pamoja na TVE. Lakini pia Diamond pia kuweza kununua kitu cha Majizo imekuwa ni ngumu sana, lakini hapa ameonyesha namna gani ambavyo jamaa yuko love, lakini pia ana upendo na ni supportive baada ya kuweza kununua hizo sound kutoka kwa Majizo. Swali la kujiuliza ni kwamba bifu yake na Majizo imeweza kumalizika, lakini pia achilia hivyo ugomvi wake pamoja na Zuchu pia umeweza kumalizika. Maana yake si amezungumza pamoja sehemu ambayo ameweza kuzipeleka hizo sounds za Majizo ni pamoja na kwa bibi wake, ni miongoni mwa watu ambao ameweza kumnunulia. Sasa bibi wake huyo ni nani? Je, ni Zuchu? Na kama ni Zuchu vipi wamerudiana? Na kama hawajarudiana, sasa bibi mpya ambaye ameweza kumnunulia hiyo sound kutoka kwa Majizo ni nani? Maswali yamekuwa mengi sana ambao watu wamezidi kujiuliza hapo katikati juu hicho ambacho ameweza kukizungumza mtu mzima Diamond juu hizo sound ambazo ameweza kuzinunua, na kikubwa ni huyo baby ambaye ameweza kumsema, ameweza kumpelekea hiyo sound. Ni nani huyo baby? Tunataka tumjue mtu mzima Diamond, tueleweshe. Maana yake familia yako tunajua kwamba ni kwa Mama Dangote, kwa kina Esma, kwa kina Queen Darleen, tunawajua wote hao kwamba ni familia yako. Sasa huyo baby ni nani ili hali sasa hivi wewe na Zuchu ni watu ambao mko mbalimbali, ni paka na chui, hamkai nyumba moja, hamuishi pamoja, wala mlisha anifuliana. Ni Zuchu kama anifollow Diamond na Diamond kama anifollow Zuchu, na wala Zuchu alishatoa hata utambulisho kwamba ni msanii kutokea WCB, alishautoa utambulisho. Kwa hiyo hatujui sasa huyo baby ni nani. Diamond kapata baby mpya hapa mjini, na kama kapata mbona itakuwa haraka sana baada ya kuweza kuachana na Zuchu, au imekaaje? Mambo yamekuwa ni mengi sana ambao walimwengu wanajiuliza, lakini pia yanazungumzwa juu ya kile ambacho kinachoendelea kwenye maisha ya mtu mzima Diamond. Usisahau kulike, kusubscribe, bila kusahau kushare. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Marjo TV mtazamaji.